Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Twalib Ibrahim Kadege, mwenyekiti wa taifa wa chama cha United People Democratic Party UPDP. Awali ya yote, ndugu waandishi wa habari, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye aliyotuweka hapa kuweza kuzungumzia machache kuhusu zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa ulivyokuwa umeendeshwa hadi mwisho. Ili nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali au Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kuweka haya mambo wazi na maelekezo yake aliyoyatoa yamesikilizwa. Namshukuru sana na serikali kwa juhudi iliyofanya kuwaelimisha wananchi, kutuelimisha wananchi na viongozi wa vyama vya siasa kwamba tufanye siasa kiustaarabu. Na kwa kweli uchaguzi huu kwa mimi nilivyoona chama changu cha UPDP ulikuwa huru na wa haki. Ulikuwa hakuna ubabaishaji wa aina yoyote. Mimi nilivyoona, nimekwenda katika mikutano yangu, nilikwenda kwanza Bagamoyo, alafu chama kilinipangia niende Mwanza kwenda kuzindua kampeni. Tulizindua Bagamoyo, baadaye tukaenda Mwanza. Katibu wangu alikwenda Ahmad Mohamed alienda Mbeya. Kwa kweli maeneo yote tuliofika hakuna sehemu iliyofanywa vurugu la aina yoyote. Tulisikilizwa vizuri, tulinadi sera zetu vizuri, na chama chetu kwa kweli kilipokelewa vizuri. Mimi Mwanza kwa kweli nilipokelewa vizuri sana. Napenda kuishukuru serikali ya mkoa wa Mwanza na serikali ya wilaya. Waliweka mkutano wetu, haukuwa na vurugu ya aina yoyote. Ni mkutano ulikuwa wa amani, wa kupendana na kufanya kampeni za kistaarabu. Walipokea, walifanya kampeni vizuri. Tulifanya kampeni vizuri na wananchi walitupokea vizuri. Kwa hiyo mimi napenda kushukuru sana wananchi wa Mwanza, serikali ya mkoa, serikali ya kata, serikali ya wilaya. Kwa kweli walitupokea vizuri, walitupa ulinzi wa kutosha kabisa. Na vyama ambavyo tulivyokuwa kwa pale, hakuna chama chochote kilichokuja kwenye mkutano wangu kuja kufanya fujo. Walikuja tu viongozi wa vyama na vyama vingine walikuja, lakini kulikuwa hakuna fujo. Fanya mkutano mzuri kabisa. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani kwa hilo. La pili, nataka kuzungumzia zoezi lenyewe la uchaguzi kabisa. Uchaguzi uliendeshwa ulikuwa huru na wa haki. Kwa sababu mimi kwa jinsi nilivyokuwa nimeona maeneo mengi ambayo nilikuwa nimeangalia na kuangalia kupigwa kura, hakuna mtu aliyozuiliwa kupigwa kura na askari au chombo chochote cha dola, hakuna. Kila mtu alikuwa huru. Anakwenda anachukua karatasi yake, anapiga kura, anaondoka. Kwa hiyo kulikuwa hakuna vurugu za aina yoyote. Kama kulitokea vurugu sehemu nyingine, kwa kweli mimi kwa hilo sikuwahi kuona kwenye maeneo yangu. Kwa hiyo niliona uchaguzi uliendeshwa vizuri na wa haki, aliyopata amepata, aliyokosa amekosa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo hatuwezi kusema uchaguzi labda si ulikuwa hivi, ulikuwa hivi. Hiyo mimi siwezi kusema kwamba niliona. Changamoto kubwa ambayo naiona ilitukabili sisi vyama visivyokuwa na wabunge ambao havipati ruzuku ni jinsi ya kuyafikia yale maeneo ambayo kwa kweli tulitegemea kupata viti. Kwa sababu maeneo hayo mengine yako mbali na uwezo wa kifedha ulikuwa ni mdogo wa kuweza kuyafikia yale maeneo. Kwa hiyo hata jinsi ya kwenda kuwanadi wale wagombea katika maeneo haya tulishindwa kufika kwa sababu hatuna fedha. Kwa hiyo na fedha ndio kinachowezesha mtu kwenda sehemu yoyote au kufanya jambo lolote la ambalo la kimaendeleo. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwa hili katika uchaguzi ujao wa mwaka 2025, tunamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano kupitia bunge lake waidhinishe pesa kiasi ambacho kutusaidia sisi ambao tusiokuwa na wabunge tupate hizo pesa tuweze kufanya siasa vizuri na wananchi waweze kutuelewa na watusikilize, kwa sababu wananchi wanataka kutusikiliza. Kila tuwafikii, tunawafikia wachache sana. Kwa hiyo wale tunaofikia wanatuelewa, lakini sasa kunakuwa na changamoto za ueleweshaji na kufikia maeneo hasa yale yanayohitajika kupata ushindi. Hilo la pili. Tatu, kwamba changamoto zilizokuwepo si nyingi, kwa sababu labda la msingi la kushauri tu kwamba serikali uchaguzi huu wa serikali za mitaa fanye utaratibu ufikishwe mikononi mwa Tume Huru ya Uchaguzi, kwa sababu Tume Huru ya Uchaguzi ina ujuzi mkubwa na ina wataalamu. Kwa hiyo kupewa kwao jukumu la kusimamia uchaguzi huu wa serikali za mitaa kutaondoa dosari ndogo ndogo ambazo tulizoziona. Kwa mfano, utakuta labda msimamizi anaweza akamuondoa Mgombea eti kwa sababu ya muhuri tu imeandikwa kwa mfano United People Democratic Party, alafu imeachia dash dash, kwa maana anajaza ile kata inayogombea kwamba labda kata ya Kinondoni. Sasa msimamizi anasema huu muhuri sio muhuri. Sasa muhuri unataka muhuri gani? Muhuri ndio huo, umetaja jina United People Democratic Party UPDP. Unaona? Na kiongozi amesaini, wewe unasema sio muhuri. Sasa ina maana sasa wewe unaingilia utendaji wa chama au shughuli za chama. Lakini tunasema kwamba tunaamini kwamba wale ambao wengine kwenye serikali za mitaa bado hawajapata wataalamu wa kutosha. Lakini Tume Huru ya Uchaguzi naamini kabisa wana wataalamu wazuri, wana uelewa mzuri na wameanza zamani kusimamia hizi chaguzi. Kwa hiyo tunaishauri serikali mambo hayo mawili. Kwanza, ruzuku kwa vyama itusaidie ambao hatuna ruzuku. La pili, isaidie kadiri iwezekanavyo uchaguzi wa serikali za mtaa upelekwe kwenye Tume Huru ya Uchaguzi, kwa sababu wale wana utaalamu, kwa sababu uchaguzi huu una watu wengi sana huu wa serikali za mitaa. Kwa hiyo inahitaji lazima kuwa na watu makini ambao wenye ujuzi wa kuelewa maana ya uchaguzi. Hatusemi kwamba serikali za mitaa kwamba ni mabovu zaidi, lakini nasema kuna wengine wana matatizo kidogo ya kuelewa jinsi ya kusimamia uchaguzi. Lakini ukipeleka kwenye tume, kwa sababu tume wao wameanza zamani, Tume Huru, wana watu ambao waliokaa muda mrefu na wana utaalamu na wanaelewa maana ya uchaguzi. Kwa hiyo hili nitaka kulizungumzia. La nne, labda tuseme tu kwamba uchaguzi umekwisha. Na kama uchaguzi umekwisha, napenda kuwaambia wananchi wote pamoja na wanachama wa chama changu na wapenzi wangu kwamba tujipange kwa uchaguzi ujao, kwa sababu kumalizika kwa uchaguzi ndio maandalizi mengine ya uchaguzi yanapoandaliwa. Kwa hiyo tukitaka kushinda lazima tujiandae sasa hivi kwa CUPDP, tujipange, tuweke watu ambao wanakubalika katika maeneo ambayo tunayoishi tunawajua, kwa sababu ukimweka mtu ambaye hana sifa nzuri kwa wananchi, basi inakuwa shida hata kupata ushindi. Kwa hiyo tutakuwa tunajiwekea wenyewe mapingamizi ya kutokupata ushindi, kwa sababu tunaweka watu ambao sio makini. La tano ni kwamba sisi tusilete visingizio kwamba uchaguzi huu labda ulikuwa na vurugu, ulikuwa na hivi. Sio kweli. Chaguzi yoyote duniani, si hapa tu, hata huko kwa wakubwa Marekani tumesikia wengine mpaka wanafikia kuhesabu kwa kura kwa mkono, kutokuamini. Kwa hiyo haya masuala ya changamoto hizi ndogo ndogo zisitugawe zikatuweka tofauti, hapana. Turudi katika grupu moja, tujenge nchi yetu, tulinde nchi yetu kiusalama na tushirikiane. Uchaguzi unapokwisha basi mambo yote yanazikwa, mnakaa pamoja, mnaelewana, mnasalimiana. Kama hivyo uchaguzi ni mambo ya kawaida tu, aliyoshinda kashinda, ambaye hakushinda basi atangojea uchaguzi ujao atashinda. Huwezi kulazimisha, kwa sababu mambo yote yanaongozwa na Mwenyezi Mungu, si binadamu. Kwa hiyo tujikite katika swala la amani, ujenzi wa nchi, ushirikiano, maelewano, ndio nchi yetu itakwenda vizuri. Tusianze kujenga tofauti. Tofauti hazijengi nchi wala haziendelezi nchi. Uchaguzi unapokwisha basi watu tunakaa katika grupu moja. Kwa hiyo mimi namalizia kwa kusema kwamba naipongeza serikali, hasa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu kwa kazi nzuri anayoifanya. Kwa kweli mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa sababu wewe unapomsifia mwenzio anapofanya vizuri, sio kwamba wewe unapogombelea nafasi utaikosa, sio kweli. Mpe haki yake kwanza yule ambaye anafanya kazi. Mbona wenzetu wanasifiana Marekani, Urusi, wapi? Wanasema huyu mwana anafanya kazi vizuri. Lakini kwenye uchaguzi mnashiriki. Sasa ni juu ya wananchi wenyewe ndio atakayeamua, bwana wewe sasa kaa pembeni, akae huyu. Sisi UPDP tunasema Mama Samia anafanya vizuri. Anafanya vizuri na anasimamia vizuri nchi yake na anapambana kwa nchi yake, hapambani kwa tumbo lake. Sasa lazima tuseme ukweli. Atakayesema kwamba huyu anasema hilo hayo maamuzi yake, lakini nasema mimi mawazo yangu mimi ninavyoona mimi naona hivyo. Kwa hiyo tumpe sapoti, kwa sababu nchi hii ni yetu wote, si yake peke yake. Panapohitaji msaada tumsaidie, si tukae tungojee akosee tumcheke. Huo sio utaratibu wa nchi. Nchi mnakuwa kitu kimoja. Tuwe kitu kimoja, basi kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi napenda kuwapongeza pia waziri anayehusika na TAMISEMI, amefanya vizuri kwa kiasi chake alichokiweza, na tumeona kulikuwa hakuna dosari kubwa zaidi za kuweza kusababisha watu wafarakane, na alishatoa matangazo. Hata katibu naye anayehusika na chama kinachohusika tawala alitoa maelekezo kwamba hili lisifanyike, lifanyike. Sasa ndio tunavyotakiwa tuende namna hii. Kwa hiyo tumekwenda vizuri na tumemaliza vizuri. Mimi nasema tu kwamba pia napenda kuwapongeza waandishi wa habari. Nyinyi ndio kioo kabisa. Mkitaka kupoteza wananchi ni nyinyi waandishi wa habari. Kwa sababu Kuna mahala kwenye Biblia imesema kwamba kalamu ya waandishi ndio ileta matatizo katika nchi. Kwa hiyo kalamu ya waandishi ikikaa vizuri, nchi itakwenda vizuri. Kalamu ya waandishi ikikaa vibaya, nchi itakwenda vibaya. Nyinyi kazi yenu kutuongoza sisi vyama vya siasa. Sisi hatuna vyama vya upinzani. Sisi tuna vyama vya siasa. Vyama vya upinzani viko huko Kongo, wapi na wapigana, lakini sisi hatupigani. Hakuna mtu aliingia polini hapo. Toka tunadai uhuru, hakuna aliyeingia polini. Wote tumekaa kitu kimoja, sauti yetu moja, letu moja. Kwa hiyo sisi tuna vyama vya siasa 19 vilivyopata usajili. Kwa hiyo sisi ni vyama vya siasa. Kwa hiyo tuko sawa. Ila tofauti yetu kwamba wengine wana wabunge na madiwani, wengine hatujapata bahati ya kupata wabunge na madiwani. Kwa hiyo hii isitugawe, tuwe kitu kimoja. Baada ya kusema hayo, nasema asante sana waandishi na vyombo, nisisahau pia vyombo vya ulinzi. Vyombo vya ulinzi kwa kweli vimefanya kazi kubwa kuweka nchi katika hali ya usalama. Kwa sababu bila vyombo vya ulinzi kukaa vizuri, basi uchaguzi watu ungetoana macho, ungepigana mawe. Lakini wamejitahidi kwa kadiri ya uwezo wao kutaka hii nchi ikae kwa amani au tukae kwa amani. Kwa kweli navipongeza vyombo vyote vya ulinzi, vimefanya kazi vizuri na waendelee na moyo huo wa kuilinda nchi yetu na sisi wananchi na mali zetu na mipakani, ili tusije tukapoteza hata kipande cha ardhi. Maana ardhi, sera yetu sisi UPDP inasema ni ardhi. Kwa hiyo tunajua thamani ya ardhi. Na tuliona kuna mwaka tulivamiwa sisi, alichukua kipande kidogo, tulipigana na yule bwana mpaka aliondoka. Na hata sisi usithubutu kuchukua kipande cha ardhi. Ardhi ni kitu muhimu. Mwenyezi Mungu ametushusha kwenye ardhi hii, hapo ndio tunapokukaa, ndio kwako. Kwa hiyo sisi siwezi kuzungumzia zaidi kwenye sera hii kwa sababu wakati wake utakapokuja tutaizungumzia. Baada ya kusema hayo, nawapongeza sana waandishi wa habari, kazi mnayofanya ni nzuri na mnatutangaza vizuri. Asanteni sana. Endeleeni na uchaguzi mwaka 25 ukiwa hai, mtutangaze kila kona enda kwenda. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.